Ni usiku kiasi ikikaribia kubadilika siku ya tarehe 1 kwenda tarehe 2 ya mwezi April mwaka 2022, lakini Simba Sports Club wapo kwenye kampeni ya kwenda kutinga katika hatua ya robo fainali ya kumtoa US Gendarmerie tarehe 3 ya mwezi April mwaka 2022, ikiwa ni matamanio ya wanasimba wengi sana. Basi kikosi cha Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi kimeungana usiku huu kuweza kufanya mazoezi ikiwa ni saa 4 na dakika 30 na huku ikikaribia kubadilika siku kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Mpenja TV tumefika hapa uwanja wa Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, kukuletea kile ambacho kinaendelea kwenye mazoezi ya Simba Sports Club. Kikosi kipo maridadi, kikosi kipo vizuri. Tunatazama wachezaji ambao labda walitajwa kuweza kukosekana, Pape Ousmane Sakho kutokana na majeruhi ambayo yalikuwa hapa na pale, lakini mara baada ya ripoti ya daktari kutoka mambo yamekuwa bulbul na hapa yupo Pape Ousmane Sakho, lakini Wonder Kid Peter Banda, Sadio Kanouté, Jonas Gerard Mkude pamoja na Taddeo Lwanga, wale ambao labda walikuwa wakitajwa kutoonekana, lakini wameonekana katika mazoezi ya usiku huu. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu tazame mazoezi ya Simba Sports Club yakiongozwa na mwalimu Pablo Franco Martin, raia kutoka Spain ama Hispania kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Je, kwa hivi ilivyo, je, US Gendarmerie ana lolote la kufanya mbele ya Simba Sports Club? Mechi ni kupigwa saa 4 usiku hapa hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Bila shaka tutakuwepo kwa kujuza kwenye kile ambacho kinaendelea. Mpenja TV tunadhaminiwa na KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Robi Sportswear, Merere Sportswear, Vunja Bei pamoja na Jeff Trucks and Equipment Limited. Karibu uweze kuwatazama Simba Sports Club wakipasha misuli yao. Yes, mara baada ya kupata dua ya pamoja, wachezaji wa Simba Sports Club tayari wanajigawa. Pape Ousmane Sakho maridadi sana, yupo vizuri, yupo madhubuti bwana. Anagusa mpira vile ambavyo anautuma nao unatii wakati wote. Kumbuka kwamba amekuwa shujaa katika mchezo Simba dhidi ya ASEC Mimosas akifunga goli murua kabisa na likichukua goli bora la wiki, lakini pia amekuwa shujaa katika mchezo dhidi ya RS Berkane hapa hapa kwenye nyasi hizi hizi za Benjamin Mkapa, na anatarajiwa kufanya makubwa kama wanasimba wengi wanavyoamini kwamba Pape ataonyesha makubwa pia katika mchezo dhidi ya US Gendarmerie ambao ulipochezwa kule Niger matokeo yalitoka sare. Basi wengi wanatarajia hii ndio mechi ya kufa au kupona. Je, mnyama atakufa au atapona? Hapa ndipo tutakapokuja kufahamu. Lakini pia Erasto Edward Nyoni, mtu ambaye anakuwa kama mua vile, kila anavyozidi umri kwenda basi ndo anavyozidi kuwa mtamu. Maridadi mashallah, nyie boli hili wacha bwana. Basi ndo hivyo, lakini kuna kikundi hapa nambari 1 kipo Meddie Kagere, Pape Sakho, Henock Inonga Baka Varane, anakuwepo Mohamed Hussein, Jonas Gerard Mkude pamoja na Rally Bwalya, left footer football magician. Yes, Peter Banda Wonder Kid naye anaungana hapa, zikiwa sura zimetoka kulala. Unajua mechi inavyobadilishwa wakati, basi hata timetable, yani ile schedule ama ratiba ya siku inabadilika. Kama mlibidi mlale saa 3 mtalala saa 1, ama kama muda ulisogezwa mbele basi mtalala saa 5. Yes, bila shaka Simba Sports Club wachezaji wake wametoka kuamka, na bila shaka hata siku ya tarehe 3 watachelewa hivyo hivyo kuamka, bali ili mambo yaweze kukaa sawa na mwili uweze kuzoea ratiba hii. Imekuwa mara chache sana. Nikumbushe tu mara mwisho mchezo kuchezwa saa 4 hapa kwa Mkapa ni Taifa Stars. Ni mechi ya timu ya taifa, Taifa Stars iliyowahi kucheza hapa saa 4 usiku. Yes, ni muda ambao si rafiki sana, wengi wanaamini hivyo, lakini imani ya wanasimba ni kwamba haijalishi hata saa 10 alfajiri, saa 10, saa 8, saa 9 usiku, basi wenyewe watakuja kwa Mkapa kuhakikisha kwamba wanatinga katika hatua ya robo fainali. Yes, Sadio Kanouté, kiungo huyu kutoka timu ya taifa ya Mali ambaye taifa moja na mlinda mlango wa Young Africans Djigui Diarra. Yes, amekuwa madhubuti, amekuwa kiungo bamia, wenyewe wanasema hivyo wataalamu wa boli, kwa maana akicheza box to box midfield utamweza vizuri. Henock Inonga Banga naye, Henock Inonga Baka, kumradhi, Henock Inonga Baka yupo hapa naye, beki ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kabisa katika kikosi cha Simba tangu kujiunga kwake. Yes, wengine wakidai yeye ndo anampokonya namba Pascal Shezi Wawa. Hilo mimi na wewe hatujui, anayefahamu vizuri ni Pablo Franco Martin, Meddie Kagere, kifaro cha Kinyarwanda nacho kipo hapa kuweza kupasha misuli kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatarajiwa na wanasimba wengi kinatokea siku ya tarehe 3. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz ninaye kusimulia haya usiku kiasi kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Yes. Bernard Morrison mzee wa kukera yupo hapa na yeye akiweza kupasha misuli na kukuonyesha kile ambacho na kufanya kile ambacho, lakini Kibu Dennis pia Protas Kibu Dennis yupo na The Animal Chris Kope Mushimba Mugalu naye yupo hapa kuweza kupasha misuli yake. Lakini Israel Patrick Mwenda, Tadeo Lwanga, engineer huyu, software engineer. So engineer tu wa mchezo mchezo, huu ni engineer wa kitaaluma, vyeti vyake vinasoma kwamba ni engineer, yes. Lakini Mzamiru Yassin Selemba kiungo punda yupo hapa, lakini Joash Onyango Achieng mchezaji bora wa ligi ya Kenya misimu miwili iliyopita, lakini yupo hapa John Raphael Bocco team captain, Shomari Kapombe ambaye pia ni nahodha wakati mwingine lakini Zimbwe Junior naye tunamuona anajiunga katika, yes, nambari 15 M15 yeah, Zimbwe Junior mchezaji ambaye ana TV yake M15 TV. Nenda ka subscribe bwana, ukaone habari za michezo pia kule. Yeah, wana michezo husupport wana michezo wenzao. Nenda kule ka muunge mkono Zimbwe kama unampenda kama mchezaji wa Simba, lakini kama pia mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Sina lingine la ziada zaidi ya kukuachia tu kile ambacho kinaendelea uweze kukitazama mwana michezo hapa hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Mwenzangu ni King Mweta. Mpenja TV tutakuwepo insha Allah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tutakuwepo kuweza kukuonyesha kile ambacho kinaendelea katika mchezo huo kuanzia mwanzo mpaka itakapotamatika dakika ya 90 mwamuzi atakapoamua. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vya michezo Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL wanapatikana wenyewe. Lakini bila kusahau tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear. Muoneshe kidogo unyama unyama pale wa Pablo Franco Martin akigusaga mpira bwana huyo ana control. Pablo anajua boli. Yes. Pablo amekuwa akifanya hivi akiutuma mpira nao ambao mpira pia huwa unatia anachokituma, sio kuacha tu mchezo mchezo. Yes, tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli Football Club, lakini na wauzaji pia wa jezi, wauzaji pia wa vifaa, nguo, viatu vya watu wazima, watoto na rika lote. Lakini pia tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa malori aina ya bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG.
Yes, hili ndilo bole ambalo Simba Sports Club wanafanyia mazoezi kwenda kuwakabili US Gendarmerie. Yes, mpira wa maana kweli kweli. Dakika 90 zitaamua nani kwenda hatua robo finali ya ligi ama kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Simba ama US Gendarmerie au ASEC Mimosas au RS Berkane ya kule nchini Morocco. Dakika 90 zitaamua za tarehe 3 ya mwezi April mwaka 2022. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Kikosi cha Simba umekitazama namna gani? Kina weledi lakini pia kina ari nzuri kabisa kuweza kupambana. Tumeona wachezaji wakiwa wametoka kambini wamefika hapa wamepasha, na hivi ndivyo ambavyo mimi natamatisha kukuonyesha wewe kile ambacho kinaendelea hapa. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta ambaye yupo nyuma ya kamera hii. Ni Mpenja TV unaodhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, Robi Sportswear pamoja na Vunja Bei na GF Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.